Mmoja mtu mmoja aliwahi kuniambia pale nilipotawazwa kuwa kaimu shehe wa mkoa hapa hapa Kichangani, akanambia bila shaka we na Magomeni utahama. Alikuwa na wasiwasi huo, Magomeni. Nikamwambia hapana. Kwa nini nihame? Kwa uelewa wake, sijui kwa nini yeye akadhani kwamba mashehe wa mikoa nao wanakaa Masaki. Naeleweka? Wengi walidhani hivyo kwamba sasa huyu atakuwa mtu wa Masaki. Mimi nilimjibu kwa maneno yangu mafupi fupi, na hayo na wajibu nyie, na nawashukuru kwa nilichokiona. Nikaambia hapana, mimi nataka kuzikwa, nataka jeneza langu libebwe mzega mzega kama walivyozikwa wazee wangu, na litokee hapa hapa Kichangani. Itapendeza. Sijui mipango ya Mungu, sijui mipango ya Allah, kwa sababu la tadri nafsun madha taksibu ghadan wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna anayejua kesho atapata nini, lakini hajui yoyote wapi atakufa. Lakini kama Mungu atanikubalia, mimi napenda nife hapa hapa Dar es Salaam na jeneza langu liswaliwe hapa hapa.
Takbir!
Hapa pahala ambapo nimemtumikia Mungu kwa zaidi ya miongo mitatu tangu 1993 mpaka 2025 ni miaka 32, 13 hizo. Na hakika kuna baadhi ya watu mimi nimeanza kutumika hapa bado hawajazawa. Mmoja huyo hapa, wewe una mwaka mmoja. Mei 93 ndipo nimetawazwa hapa kuwa imamu wetu pale msikiti mdogo. Sasa sehemu hiyo ni athari kwangu,